Sana.
Amina sana.
Habari kwako kamanda?
Habari zangu ziko fresh.
Uko poa?
Yeah, mimi niko poa sana.
Mimi nimekuona na nimefurahi sana kwa sababu leo tuko pamoja na wewe hapa kwenye, na I think leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Yes. Yeah, kweli, kweli.
Daise, imekuwa njema sana. Hivi jina la Amigo lilitokeaga wapi?
Yeah, jina la Amigo limetokea kwa Amigo rafiki, maana yake ni rafiki.
Yeah. Rafiki.
Yes.
Okay.
Yes, sasa kuna rafiki yangu mmoja naona yeye aliona kusema rafiki kwa Kiswahili inaweza isilete maana, and kwa Kiingereza friend, na hapo ikampa shida, akatafuta uniqueness, unajua ile, akaona okay, ngoja nimpe ile hapo.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa akanitaga Amigo. Sasa Amigo Johnson, Amigo Johnson kama hivyo, na nikaliona linafaa.
Amigo. Yeah. Linafaa.
Yes, nikawa nalo serious zaidi, kwa hiyo ndo limekuwa kama hivi.
Okay. Na una kampuni labda au anything else ambao umeregister Amigo?
Yes, niliregister Amigo Johnson kama video company.
Okay, sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo nimelifanya serious na ni rafiki yangu na tuko naye kwenye gospel.
Yeah.
Anaitwa Steve.
Steve.
Yes, anapiga bass guitar.
Oh, Steve jamaa wa base yule, yeah,
Yes. Na yule ndo I can say ndo mtu wa kwanza kuniita Amigo.
Amigo, okay.
Yes.
Sawa sawa.
Those days tuko tunafanya muziki pamoja.
Okay, tukianza hapo hapo kwenye eneo la kufanya mziki, kuna nyimbo ambayo tulipiga hapa ya John Lisu inaitwa Upendo, na inasemekana kwenye ile drum wewe ndo ulifanya.
Yeah.
Yeah, tueleze ilikuwaje kwaje ukashift kutoka kwenye masuala ya drum, masuala ya music, then baadaye ukaja kwenye maeneo ambayo unafanya sasa hivi sasa kama video director.
Okay, mimi nilikuwa napiga drums.
Yeah.
Ile kazi tulifanya 2013 ya John Lisu.
Okay. Yeah.
Na ina story ndefu kidogo mpaka nakuja kupiga drum, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa napiga drum na watu wanaitwa Next Level, the Next Level team.
Yeah. Ah, umefanya kazi na Next Level?
Yes.
Ah, siara hiyo.
Kwa hiyo kutoka kufanya kazi na the Next Level team na brother John Lisu, kwa hiyo ikaja changes kidogo kutoka kwenye Next Level team mpaka kwenda kwa Lisu, kwa sababu unajua Lisu anafanya muziki wa aina yake.
Okay. Okay. Yeah. Unavyosema Lisu anafanya muziki wa aina yake unamaanisha nini hapo?
Okay, unajua nikisema muziki wa aina yake namaanisha kila mtu ana aina ya muziki anataka.
Yeah. Anataka, okay.
Yes.
Yeah.
Sasa yeye kama tunamuita founder wa John Lisu au mtu mwenye maono, ana namna yake anataka upige.
Yeah. John Lisu, yeah. Maono ya. Okay.
Unapopiga drum Next Level tofauti kabisa na ukienda kupiga na John Lisu.
Yeah. Oh, okay. Sawa sawa.
Ni vitu viwili tofauti kabisa kwa sababu ya aina ya muziki ambayo anafanya.
Na.
Kwa hiyo kutoka Next Level kuja kufanya na John Lisu ilikuwa sio rahisi.
Anayafanya, yeah. Yeah.
Nakumbuka tulifanya mazoezi muda mrefu sana.
So rahisi.
Masanja ndio alikuwa director, Frederick.
Yeah.
Nakumbuka tulifanya mazoezi mpaka ile siku, yani tamasha kesho kutwa, namaanisha Ijumaa yale mazoezi ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Mimi nina nyimbo nyingi sana sijazimaliza. Na kwa sababu ya aina yake ya muziki ilikuwa ni kazi sana kuamini kwamba bwana italia.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka inakuja kulia tunamaliza event pale. Kwa kweli ilikuwa ni experience mpya ambayo mimi nili experience.
Experience mpya. Yeah, okay.
Kwa hiyo ni safari ambayo nilifurahia kipindi cha nyuma hapo.
Yeah. Cha nyuma, okay.
Yes.
Na kipi hasa kilikutoa sasa? Yani kwamba tunazungumzia nini ambacho kilikutoa kuacha kupiga drum? Kwa sababu sasa hivi tunamfahamu Amigo kama video director by the way, na Mungu amekupa neema, umekuwa professional kwenye ile eneo la video director, na leo tunatamani sana kuzungumza kuhusiana na mziki wa live.
Yes.
Nini hasa kilikutoa kutoka kwenye drummer boy mpaka ukaingia kwenye video directing?
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi kipindi na kwanza mimi video directing nimesoma, mimi
Oh, ni kitu ambacho umepiga kabisa skuli.
nimesoma kabisa shule. Yes, watu wengi hawajui ila mimi nimesoma journalism.
Ah, okay.
Nilisoma journalism nikaja nikasoma PR, public relation.
PR. Journalism uliipiga kichwa gani?
Journalism nilisoma DSJ.
DSJ.
Yeah, nakumbuka nilikuwa nasoma na jamaa fulani hivi anaitwa Freddy Msungu, ni pastor sasa hivi.
Ah.
Yes.
Kumbe umesoma na Freddy Msungu.
Yes, mimi nilikuwa na Freddy Msungu. Freddy Msungu alikuwa anasoma journalism in general.
Yeah, okay. In general.
Yes, alafu mimi hapa kipindi kile tuko chuo diploma hiyo, mimi nilikuwa nasoma PR.
Yeah. PR.
Yes, tukachana hapo juu.
PR maana yake nini?
Public relation.
Okay, public relation, okay.
Yes. Yeah, kwa tukatengana hapo. Sasa kipindi nasoma PR, kipindi hicho hicho nilikuwa nafanya kazi na marehemu sasa hivi brother yangu anaitwa Magulu.
Okay. Yeah. Yeah. Magulu, yeah.
Yes. Kwa hiyo yeye Magulu kipindi mimi napiga drums, na kipindi hicho tayari napiga naye yeye huyo Magulu alikuwa anafanya event zake na yeye.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Akaja akaniambiaga, mdogo wangu, unajua miziki inalia.
Yeah. Yeah. Inalia.
Miziki ni mizuri.
Nzuri, yeah.
Ila mwanangu hautatoboa.
Kutoboa inakuwa issue.
Akaniambia mwanangu hautoboi. Kama nakudanganya endelea.
Endelea.
Of course.
Okay, yeah.
Unajua muziki tunaipenda Yaani mimi napenda sana muziki.
Yeah, of course.
So far sijaacha muziki mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yes, lakini sijaupa priority kama nilivyokuwa naupa mwanzo. Kwa sababu mimi nakumbuka katika madrama wachache ambao tushakuthubutu mpaka mimi mpaka kuna kipindi nilikuwa najiita music for life.
Mara ya kwanza. Yeah. Music for life, yani.
Yeah, yani niliamini kupitia muziki tu bila kitu kingine chochote maisha yangu yatakaa fresh sana.
Maisha yataendelea. Maisha yataendelea. Kwani si kweli kwamba pasipo, yani kwamba hakuna watu ambao wanaishi kwa mziki tu na maisha yao yanaendelea?
Kwa wapigaji duniani au unaongelea Tanzania?
Kwa wapigaji. Nazungumzia Tanzania.
Brother, Tanzania ni mapambano.
Wapigaji Tanzania kuishi kwa wanachokipiga ni mapambano bado.
Unajua bro, unajua kuna kitu ambacho ni kina ukweli kabisa, kupambana nacho ni shida, na hicho nahisi mimi ndo kilinisaidia.
Yeah.
Nikiwa nimetulia mwenyewe kabisa bila kushinikizwa na mtu yoyote. Nilisema nilikuwa natafuta njia yani ili nitoboe kwa kutumia muziki. Nifanyeje? Kwa sababu bro, mimi ni muda kidogo mimi nilikuwa napenda sana kukaa na watu wamefanikiwa.
Mafanikio, yeah.
Alafu nilikuwa nikikaa nao wanani challenge. Alafu najaribu kuuliza washikaji wanafanya nini, unakuta kila mtu anapiga mishe zake nyingine tu. Alafu mimi napiga muziki. Alafu hamna kitu nilikuwa sipendagi kama namaliza event alafu mshikaji anandinga kali, anapanda kwa gari, alafu anashusha kioo, alafu anakuambia nakukubali bro.
Yeah. Anapanda kwenye gari, anaondoka.
Unaelewa eh? Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Akupi hela.
Akupi hela, anakukubali.
Akupi hela. Anakuambia bro nakukubali sana. Mshikaji anawasha ndinga, anasepa.
Anaondoka.
Nimebeba stiki zangu mzee hapo.
Unakimbizana na bajaji hapo, boda boda, daladala.
Unaenda kupanda daladala huko mzee. We la bajaji we tulia kidogo. Bajaji unaongelea mambo mengi sana. Ni daladala unaongelea.
Daladala, yeah.
Kwa mtu anakuambia nakukubali hapo anawasha ndinga anasepa baada ya kukupa hela. I say ile hali kuna sasa unataka kupiga muziki alafu ndio hivyo ninafanya kazi na Maguru, tuko ofisini kipindi hicho nafanya kazi pale kwa Marehemu Kanumba.
Okay. Okay.
Ukienda ofisini ndio jamaa ndo matani ananipa yani.
Now. Ndo.
Ndio ananipiga nazo kichizi. Anasema mdogo wangu unapiga muziki ila hautoboi.
Mziki ila kutoboa.
Na kwa nini anapiga anaambia hivyo? Kwa sababu tulikuwa tukimaliza unakuta nafanya project fulani alafu nikija huku ananiuliza sasa Jumatatu lazima uingie ofisini.
Yeah. Yeah.
Jumapili kwa mfano mimi nilikuwa napiga sana. Yani nilikuwa na tunaita gigi nyingi sana.
Magigi yalikuwa mengi. Yeah, magigi yalikuwa mengi. Yeah.
Yes, yalikuwa mengi. Sasa ukitoka kwenye gigi hizi tukienda ofisini Jumatatu, brother anakuambia una hela leo eh?
Yeah.
Mzee. Una. Lakini umepiga muziki kuanzia Ijumaa Alhamisi huko.
Imelia, imelia.
Muziki imelia sana. Yaani na sifa kama zote. Akamwambia una hela leo eh? Unakuta hela una.
Una.
Unamwomba yeye hela tena. Kwa hiyo kidogo unasema bwana mbona anachosema kama ukweli?
Ukweli ndani yake.
Unajua siku hazisimami.
Ni kweli.
Mambo yanabadilika, maisha yanabadilika.
Yeah.
Sasa kwa mimi kuna kipindi kafika nikakaga chini nikaanza kujiambia kwamba ili mimi nifanikiwe kwenye muziki inamaanisha, kwa sababu kwa sisi wapigaji bosi wako ni anayesimama mbele.
Ni kweli. Yeah. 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 Yeah.
Huo ni ukweli.
Mbele, okay.
Yaani ukiona sasa hivi inatokea event, bosi ni aliyesimama mbele.
Ni kweli. Yeah. Mbele.
Huku nyuma nyinyi ni wafanyakazi wake.
Wafanya kazi. Ni kweli.
Which means kama ili mimi nipate milioni 1 inabidi yule bosi wangu apate milioni ngapi huko zaidi.
Yeah. Zaidi.
Sasa imagine tuko wengi kule nyuma kwenye safu ya wapigaji, ili nipate milioni 1 inabidi yeye apate shilingi ngapi?
Yeah, okay, yeah. Yeah. Yeah.
Na je, ni kweli kwamba yani anaweza sasa akapiga hiyo pesa ili mimi anigee milioni 1?
Pesa. Upate 1M. Yeah.
Kwa sasa kama tuko 7, kwa maana yake inabidi awe na milioni 7 hiyo ya bendi tu. Sijui umeelewa eh? Kwa sasa mimi zile hesabu nianza kuzipigia muda sana, nikiwa nimekaa chini naanza kujiambia kwamba sasa unakuta sasa kibongo bongo huyo bosi wako anakuwa mwenyewe hajatoboa.
Kweli. Mapema. Aja.
Sijui unanielewa eh? Yaani mimi usicheke, yani mimi napiga muziki. Na hii ndo hali ambayo inaendelea sasa hivi.
Iko.
Yaani yule ambaye unampigia yeye hajatoboa.
Hajatoboa.
Kuna sometimes unakuta yani unaenda kumpigia, yani wote mmepanda daladala. Yaani wewe na bosi wako wote madaladala.
Wote. Ndio.
Alafu huyo ni mtu ambaye mkimaliza kupiga lazima mkae chini, achukue hela ambazo mmelipwa kule, mgawane.
Jamani.
Kwa hayo maisha kuna muda yani yanakera, yani unakaa ukiangalia sisi wengine, mimi ni kaka mwenye wadogo wengi wa kutosha, familia, alafu unaangalia tena kuna kila mtu, of course unajua hatulazimishani kuishi maisha fulani.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Ah, okay. Mm, mm, mm. Yeah.
Kila mtu akiwa amekaa peke yake anajitamani, mimi natamani kufika hapa.
Okay, ni kweli. Anajitambua. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwa kadri nilivyokuwa napaangalia huko mbele kwangu nikasema
Mm. Hapana. Ngoma ngumu.
hapana, ngoja niache kutafuta jina nikatafute hela.
Eh. Kwa unataka kuniambia kwamba wako watu leo hii ambao wana majina makubwa sana, lakini in reality tunaporudi kwenye eneo la mfuko bado mambo hayajakaa vizuri.
Bro, unajua wanasemaga hela haijifichi.
Eh, ni kweli.
Na pesa haidanganyi.
Eh, ni kweli.
Sasa ukisema hela haijifichi na pesa haidanganyi, hakuna mtu atakayetokea siku moja aseme mimi nina hela nyingi.
Mm. Mm. Eh, ni kweli.
Angalia matendo.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna matendo ndio yenyewe yatajidhihirisha kwamba bwana, sasa hivi huyu jamaa, yani hakunaga mtu mwenye hela atatokea aseme mimi nina hela sasa hivi.
Huyu jamaa, jamaa anazo. Mm. Nina hela. Mm, mm, mm.
Ni sisi wenyewe waga tuna position. Yani yes, iwe kanisani, kwani kanisani kuna mzee mmoja ashakusemaga bwana huyu mzee, yani ashakusimama jamani mimi ndo nina hela leo.
Kwa jamaa anazo. Hapana, hapana, hapana.
Mimi ndo nina hela kanisani.
Hapana, hapana.
Matendo yake bro.
Matendo yake.
Kuna siku tu mmekaa mnapiga piga kelele pale, speaker zili vizuri, ananyanyuka, anakuja kuwauliza kwani speaker shilingi ngapi?
Eh, eh, eh. Shingapi? Eh.
Alafu mnaambia bwana speaker moja milioni 2, inabidi ziwe 4.
Eh, eh, eh.
Anasema 4, 2 mara 4 8.
Nane.
Sawa, ni hicho tu.
Eh.
Njoni kwenye gari mara moja. Anakupiga na milioni 8 bwana. Nyinyi kuanzia siku hiyo. Kwani yule amesema mimi nina hela?
Ah, ah. Mzee yuko vizuri yule.
Mzee mtasema bwana yule mzee sasa ana hela.
Eh.
Kwa maana kwa sasa katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi, unakuja kukuta kwa sababu tuko kwenye cycle yetu ni ndogo.
Eh, yeah, yeah. Yeah.
Humu tunaona tunajuana yani ile kabisa kwamba na sasa bora ingekuwa tunahadisiwa, ni vitu ambavyo tunaishi navyo tunaviona kabisa kwamba bwana hii game haina hela.
Ah. Mm. Naishi nayo, yeah. Okay. Haina hela.
Na matokeo yake ndio maana wanamuziki wengi sana Tanzania tunafanya muziki na tunaipenda sana, lakini at the end of the day lazima tutafute vitu vingine vya kufanya.
Ah. Mm. Muziki ni vya kufanya.
Na hiyo uwaga inakuwa haina haja mtu kumwambia.
I like that. Yeah.
Ule muda unamwambia, kwa sababu wenyewe kuna kipindi kwa naambiwa ni kwa sielewi.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, ule muda unaambiwa haito kuingia akilini, lakini kuna ka button kanaliaga.
Eh.
Unakuta mshikaji mmoja kaenda kama kitu chake kingine cha ajabu kabisa.
Eh.
Lakini muziki ina hela.
Yeah, ni kweli.
Hata hapa kuna watu ambao wanafanikiwa, lakini unajua hizi field zimegawanyika.
Eh. Wanafanikiwa. Yeah.
Kwa mfano mimi nilikuwa drama.
Yeah.
Drama siwezi nikawa producer.
Ni kweli.
Lazima labda nika invest kuja kuwa producer.
Producer, yeah, exactly.
Kwa hiyo usimfananishe producer na drama.
Na drama. Mm.
Kwa sababu mimi drama ili nipate lazima producer nipigie simu nikapige kama kuna kazi studio kwake nikafanya.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Na huyu producer ndo mtu ambaye anaweza kusema mimi naingia ofisini Jumatatu.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo hizo category ni kwa haraka sana, yani hazihitaji vikao vingi. Yeah, mimi nilikaa tu chini nikasema yani mpaka nisubiri simu.
Hazifanani. Mm. Mm, sio sawa.
Hapa sio sawa.
Sio sawa.
Ngoja nisikilize, kwa sababu nikajikuta nina shule, kwa sababu niliendelea nilisoma, nikasoma shule, nikatoka nikasema okay, kumbe naweza nikaacha mziki nikatumia kitu ambacho kwanza ninaweza nikapata pesa, kwa sababu la msingi ni pesa, alafu na nikakipenda.
Mm. Okay. Kusoma. Mm. Mm-hmm. Pesa? Yeah, okay.
Kwa hiyo nikajikuta na invest sana kwenye videograph kuliko muziki.
Ukakipenda. Kwenye videograph, okay, yeah.
Hapo ndo ikanichukua.
Ikakupeleka mpaka kwenye video directing.
Yes.
I say, mimi nashukuru sana kwa sababu umezungumza, hujazungumza out of experience, unazungumza ndani ya experience kwamba ulikuwa piga drum na baada ya hapo ukaona kutoboe kidogo itakuwa ngumu, ukashift ukaja huko kwenye masuala ya videographer, kwa maana sasa hivi tunakufahamu kama director Amigo Johnson, na of course kazi zako tumeziona.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Yani, niliona kazi ya Mordecai, ile kazi yako ya kwanza kabisa if I'm not mistaken, na Mungu ndo game linaanza.
Yeah, kipindi hicho.
Okay, sasa mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na live recording ambazo tuko nazo katika Tanzania kwetu. Siku hizi kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kufanya live recording. Hivi ninavyokuambia mimi nafanya MC hapa, nina mialiko isiyopungua 6. Na hii mialiko, na leo hapa niko studio kuna mtu amenipigia na live recording mwakani, umeona. Kwa hiyo tumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanatamani kufanya live recording, live recording, live recording.
Yeah.
Na wewe kama professional kabisa kwenye ile eneo ya masuala live recording, tulikuwa tunatamani ueleze mtazamo wako juu ya live recording ambazo zinaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania, specifically kwenye upande wa gospel kwa sababu ndo field yetu.
Yes.
Mtazamo wako, lakini Namba mbili, nilikuwa natamani utupe angalau overview kidogo.
Yes.
Do we deserve, tunastahili kweli kuanza kufanya vitu vinavyoitwa live recording? Kwa maana sasa hapo tutaangalia vyombo, tutaangalia habari ya malipo, tutaangalia how people they respond kuhusiana na tukio zima la live recording.
Yes, okay.
Yeah.
Kuna kitu kwanza, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi au kipo, tunashindwa kutofautisha kwa sababu ya kutokujua. Unajua kuna kitu kinaitwa live capture and live recording.
Kwa hiyo watu wengi wanafanya
Tunaelewana, eh?
Ndio. Watu wengi wanafanya live capture.
Yes.
Endelea brother.
Live recording bro. Unaifanya pale event. Okay, nikuelezee vizuri. Unaona kama kanisani kwenye ibada, wao ndio wanafanya live recording.
Oh, okay. Sawa sawa.
Mchungaji anahubiri, akimaliza utakutana na CD nje, Mwakasege.
Okay. Yeah.
Anafanya live recording.
Live recording.
Sijui umenielewa? Makanisani siku hizi kwenye ibada zetu wanafanya live recording.
Zile ndo live recording.
Kwa hiyo hawa wanafanya live recording. Sasa kwa sababu ya kutokujua na elimu hiyo nayo hatuna, I can be very confident and sure nikimwambia kabisa mtu kwamba mzee, hata jina basi badilisha.
Hatuna. This is not live recording.
Tuziache tu, tuseme tu 1 2 3 Amigo Johnson, Yesu tunakupenda event. Alafu kwenye event njoo fanya capturing.
Kwisha habari.
Kwa kuna namna jina lile limefanya watu tushindwe sasa kuelewa, alafu tunachukulia vitu ni vikubwa, yani kana kwamba mzee, yani huyu jamaa anaenda kufanya nini sijui. Kwa sababu tu lile jina, wakati Jumapili tu, kila Jumapili kuna wachungaji mjini hapa wanapiga live recording kila Jumapili.
Tuna live recording. Yeah.
Sio, unaelewa? Sasa si tunao capture kule ndio tumechukua tumeliweka pale jina, alafu kwenye logo, kwenye matangazo tunaweka na kinembo chekundu pale chini.
Sawa sawa. Chekundu live recording.
Yes. Ambao ukija sasa hatufanyi live recording.
Live capturing.
Tunafanya live capturing. Kwa umenielewa? Kwa sasa na mimi siku mwanzoni mwenyewe nilikuwa najua ile tunafanya si live recording.
Nimekuelewa.
Mwanzoni nilikuwa najua hivyo.
Yeah.
Lakini baada ya exposure, unakaa na watu, unajifunza, wanakwambia hii sio, hatuendi kufanya live recording sasa, tunaenda kufanya live capturing.
Yeah. In capturing.
From there tutaenda ku edit and everything, kikishatokea huko tukikileta kinakuwa ndo product sasa.
Yeah. Yeah. Kinakuwa productive.
Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi sisi tunafanya live capturing, lakini sio live recording.
Capturing, not live recording. Yeah.
Na ili mtu aseme live recording ndo kama nilivyokuambia, tufanye event, alafu event ikiisha tuambiane nenda YouTube utaikuta.
Yeah. Yeah. Utaikuta. Lakini ukisharudi ukaanza kufanya editing hiki, ukaingiza, ukatoa, ukafanya hiki, not live
Yes, tukishatoka tukaenda kufanya makolokolo mengine, not live recording.
Na wengine naonaga wakitoka pale wanaenda wanarudia tena sauti.
Yes, overdub wanaita. Yes. Ndio maana nakwambia ile tunafanya live capturing.
Okay. Okay.
Ndio maana maana yake nakupa room tena kwenda kufanya vitu vingine vingi studio na
Oh, okay. I say, umeniongezea kitu kikubwa sana.
kurekebisha. Kwa hiyo iko hivyo.
Yeah.
Na nikienda kwenye swali lako ni of course tuko kwenye safari ambayo tunaelekea somewhere.
Ah. Yeah.
Ambako tunaelekea sio pabaya sana, ni pazuri sana.
No.
Lakini kwenye safari kuna vitu vingi vinatokea njiani. Yes, kuna misunderstandings, kuna kushindwa, kuna kuweza, kuna huyo atafanya bora sana, kuna huyo atafanya bora kawaida, kuna huyo atafanya kabisa hamna kitu, kuna huyo atafanya the best kama the best, kuna huyu.
Kweli. Kawaida. Ah. Hamna kitu. Yeah. Yeah.
Lakini so far mimi mpaka sasa hivi kwa uelewa wangu mdogo ambao ninao, lakini nimeinvest sana kwenye hilo eneo, kwa maana ya shule, nilikuwa nje, nikapata nafasi nikasomea vitu hivyo hivyo tena.
Kwenye hilo eneo. Yeah. Shule. Yeah. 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 Mzee ulienda Ujerumani bwana.
Yes.
Ujerumani kule ilikuwaje? Ilikuwa ni mtu tu alikuchukua au ilikuwa kwaje mzee?
Kule sio mtu amnaga mtu anaweza akakuchukua tu ndugu yangu akakupeleka kokote. Hivi vitu haviwezekani kabisa. Na unajua hatujaongelea Canada, ile sio Canada bro.
Ile ni Ujerumani.
Ile ni Ujerumani. Ni nchi moja ngumu sana kiukweli. Yaani mimi mtu yote ambaye nikimwambia niko Ujerumani afa akashtuka simshangai.
Okay.
Kwenda kule na kutoboa sio kizembe. Wale ni wazungu. Nature ya wazungu hawapendi ubabaishaji. Na ndio maana mimi nilipofika kule nilivyojifanya tu video director, Ukweli ukanitoa kwenye video director ukaniweka karibu, mkasome kidogo mzee.
Wataka vitu real.
Yani wekeza kidogo.
Okay.
Unanielewa?
Na shule ya video directing uliipata ukiwa kule kule?
Yeah, nilipata kule kule. Kuna courses zipo kule nikafanya.
Okay. Okay, ukafanya.
Yes. Nikajikuta naacha kabisa kujiita director.
Director.
Umeelewa? Kwa sababu nikajikuta ye kumbe niko mswaki.
Those people, they are serious.
Yes. Bro, unakutana na mtu ana achana na kufanya. Yaani anakwambia nina masaa 2 mpaka sasa hivi toka nimeanza kufanya video kwa sababu anahesabu hivyo wenzetu.
Okay. Wanahesabu kwa masaa.
Kwambia nina, yes, mimi sasa hivi nina masaa 6. Mimi nina masaa 8.
Yeah.
Huyo director anakwambia nishafanya hii kazi kwa muda, au editor anakwambia mimi nina masaa 8 kwenye field. Mwingine bwana mimi nina masaa, mimi nina mwaka, mimi wanaanziaga hapo kwenye masaa mpaka muda.
Mwaka, okay. Masaa.
Yes. Na ukikutana na mtu anakwambia hivyo, ukimuuliza akakwambia na huo muda, sasa anakuja tena kukwambia ana elimu gani amewekeza mpaka kufikia kuwa hivyo. Mimi nilikuwa nachukuliaga talent inasaidia sana na ni kweli, lakini trust me bro, talent yako itakusaidia vizuri sana, lakini ukija kwenye field hili, yani unapotaka kuinvest more, ukitaka kuwa serious zaidi, unajikuta lazima upate knowledge.
Okay, yeah.
Kwa sababu kuna vitu sio na kuna vitu ndio.
Okay.
Kwa sababu hatujui, tunajikuta tunafanya ndio sio, alafu sio unafanya ndio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe kuna kitu kingine unaweza usifanye kabisa au uruhusiwi kufanya kabisa.
Kufanya kabisa, yeah.
Mimi nimekuwa ni mfano, yani uzuri mimi nilikuwa naenda na kazi zangu ninazo, ninawaonyesha kama mfano, na mwanzoni nilikuwa naonyesha nikiwa na confidence kwa sababu nilikuwa naziona ni nzuri, na nyingine nikawa nazitoa hapa hapa nyumbani ambazo sijafanya mimi.
Nishawa, yeah.
Kama nilivyokuambia na brother wangu Zakayo alikuwa anafanya kazi nzuri sana.
Unaonyesha. Zakayo Mangulu, yeah.
Nachukua kazi zake na nataka za washikaji wengine nachukua na waonyesha, nakuta kila kazi nao impresent kuna namna unakuta mtu anasema, mtu anaanza kutoa kasoro.
Yeah. Okay.
Anakwambia hili ni kosa.
Yeah.
Na akikwambia, kwa sababu unakuta mtu mwenye knowledge atakwambia bwana, kuzunguka round about, alafu ukifika hapa mbele lazima uangalie, yani wewe unaenda kulia nenda, lakini kama unataka uende huku lazima uangalie kushoto. Alafu akakwambia na kwa nini huyu amekusaidia. Kwa hiyo anakuwa anakuambia bwana, ukifika simama. Kwa nini usimame?
Yeah.
Kwa sababu 1 2 3.
Yeah.
Sasa unakutana na mtu wa hivyo, mtu anayekwambia bwana hii sio sawa. Unakuja kukuta anakuambia, anakikupa sababu na anakwambia sababu ilitokea hivi kwa sababu 1 2 3.
Yeah.
Ukifanya hivi haitotokea hivyo.
Yeah, hivi.
Ukienda kurecall unakuta huku ndio tunafanya kila siku.
Yeah. Yeah.
Kuna kuja kujikuta kwamba
Yeah, iko sawa.
kitu fulani hatuko sawa. Sasa kwa sababu gani tunakuwa tuko hivyo? Kwa sababu hatujapata ile fursa, kwa sababu ya nature ya nchi yetu. Ukiangalia kama nchi sisi wenyewe ndio tumekuwa tumeforce king.
Nchi yetu, yeah.
Yani sisi hamnaga, yani so far hamnaga seme labda kozi au mtu fulani alikuja kutoa kozi akatokea huko akasema bwana mimi naanzisha live, yani tutadina live, yani live event capturing kwa ajili ya live, kwa sababu ya live music.
Okay. Yeah. Yeah. Live events capturing, yeah. Okay, live music, okay.
Kwa hiyo itakuwa ni elimu ya kama siku hizi watu wenzetu wa audio wamepata hizo fursa tayari, na wanapataga watu wanakuja wanafanyia hizo training and everything.
Yeah, of course, yeah. Wanawafanyia hizo training, yeah.
Sisi hatukupataga hizo fursa, tukajikuta mwanzoni wakati tunaanza kwa kutokea kwetu wenyewe, ambao kuna wale madirector walikuwa wanafanyaga harusi, walikuwa wanashutigi kwaya, wakajaga wakakutanaga wakafanya project ya kwanza ya Brother John Lisu.
Yeah. Yeah. Okay. Choir, yeah. Yeah.
Sijui unanielewa eh?
Yeah, okay, yeah.
Ilikuwa ni madirector wametoka katika nyanja tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, wakaja wakafanya ile project ikatokea.
Tofauti, exactly. Yeah. Yeah.
From there Brother John Lisu akatuaminisha Tanzania kwamba now tunaweza tukafanya.
Yeah. We can, tunao uwezo. Yeah. Yeah.
Then tukaanza kufanya.
Okay.
Sasa kutokea pale tukaja tukaanza kufanya.
Yeah.
Kwa maana yake tumejifunzia wapi?
Yeah.
Tumejifunzia kwa kuona. Maana yake tunatoka tunaingia kidogo, tunaangalia wenzetu wanafanya nini.
Okay. Okay.
Tukishangalia wanafanya nini, kwa sababu ya nature ya hali yetu ya nchi au sehemu zetu ambazo tupo ilivyo, hatujui zaidi ndani pakoje.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Ilivyo. Yeah. Hatujui. Yes.
Kwa tunajikuta tu okay, ili nifanye live recording, mteja amekuja bwana nataka kufanya live recording, sawa, tunafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unafanya bwana, mimi direct, utafanya video sawa, basi sawa, nitakulipa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu ushaangalia kwamba kumbe live recording inahitaji kamera 10, basi poa. Nitachukua kamera 10, kisha chukua kamera 10 nitaziweka. Kuna crane tutaweka.
Naeka.
Mteja wangu wewe bwana, sawa, tutakutana lini? Jumapili. Anakuja mnafanya. Kumbe it's more than that.
Yeah, exactly.
And when you talk about
Live capturing is more than that.
Yeah, it's more than this one.
Yani ni zaidi ya kwenda kuchukua kamera, kuzichukua, kuja kuwaweka team, kuja kuwaweka waanze kufanya capturing na kila kitu, mje muedit, mje muitoe.
Okay. Yeah, okay. Ah, ah. Ah.
Sasa kama ni it's more than that, maana yake ni nini? Maana yake ni hii field yote inategemeana na ni field kubwa sana.
Yeah.
Ili upate video nzuri sana na bora sana, unahitaji upate lighting nzuri sana.
Yeah.
Kwa sababu picha bila light.
Amna kitu.
Kwa hiyo maana yake inamhitaji tena mtu wa lighting mwingine ambaye naye amefanya nini? Ameinvest huko.
Ameinvest kwenye light.
Sijui unielewa?
Na sasa hapo kuna kitu nimekipata kwamba kumbe mtu wa video na mtu wa light wanaweza wote wanahitaji kuwa na maarifa tofauti.
Yes, yes. Wote wana maarifa mawili tofauti.
Video, oh, okay.
Lakini lazima huyu anayefanya light naye awe best ili aweze kuproduce kitu kizuri ambacho kitamfanya huyu anayefanya video a relax.
Arelax.
Kwa hiyo unajikuta kwa
Katika tafsiri nyingine, kama mimi nakuja kwako nachukua kampuni yako, lazima uwe na specialist kwenye eneo la light, yaani yeye anadili tu na light.
Yes, yes, yes. Kwa sababu yani na hiyo ni kiprofessional.
Yeah.
Mimi siwezi nikafanya lights nikifanya stoboi.
Okay.
Kwa sababu ili nifanye lights inabidi ni invest kwenye light.
Okay.
Mimi wakati naanza kukutana na watu wanaofanya sana hizo field nje,
Yeah. Yeah.
mimi nilikuwa nafanyaga picha,
Okay.
photograph, nilikuwa nafanyaga video capturing, nilikuwa nafanya video editing, nilikuwa nafanya hilo, yani field yoyote kama yote ilivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Nawaambia kule wanakusifia tu, wow nice you are genius, wow nice you are genius.
Nice.
Kumbe nikaja kugundua kwa sababu tu ni njaa bro. Ndio maana nafanya fanya sasa matokeo yake kwa sababu sijabase kokote, kote nagusagusa.
Yeah. Yeah.
Siwezi nikawa mpiga picha bora, siwezi kuwa editor bora, siwezi kuwa director bora, siwezi nikawa cameraman bora kwa sababu mimi nakunguta kote.
Hawezi kuwa video. Yeah. Yeah.
Sawa? Kaja kukutana na watu ambao yeye anafanya picha tu.
Tu picha yake.
Na ukikutana na hiyo mtu bro, atakwambia kwamba hii kamera hapa nimetumia speed hii na nimefanya hivi kwa sababu 1 2 3 1 2 3.
Yeah. Hivi na hivi. Bitatu. Tatu. Yeah.
Ukikutana na editor atakwambia nimefanya hii kwa sababu hii. Kwa nini unaweka dissolve? Editor, professional editor anakwambia why?
Wow.
Au atakuquestion kwa nini umeweka dissolve?
Yeah. Yeah.
Kwa nini umetumia transaction hii na sio hii?
Yeah. Sio hii. Yeah.
Kwa hiyo unakuja kukuta sasa lazima upate sababu ndio unafanya.
Okay.
Lazima uweke kwa sababu hii. Kwa sababu kwenye hizo hizo kazi ndio unakuja kukuta mimi nimekuja baada ya pesa unakuja kukuta you have to do this ku defend. Yaani kuna muda unafanya kitu fulani kwa ajili ya kuokoa kitu hiki huku.
Fulani, okay.
Yaani kwamba hapa kulikuwa hamna namna. Lazima udefend kwa kufanya hiki hapa.
I have to do so. Yeah.
Yes. Kwa unakuja kukuta ni field kubwa sana ambayo kwa sababu ya hali yetu ya kiuchumi na ya nchi, na ndo tunaenda kukua taratibu taratibu.
Okay.
Kwa safari tuko katika safari hii sasa ya kwenda kufikia huko ambapo hatujafika bado, ndo tuko njiani kuelekea.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Kuelekea.
We are still struggling kwenye kufanya vitu bora sana kwa kutumia mazingira magumu.
Yeah. Magumu.
Yes.
Mazingira magumu kwa maana tunazungumzia kutokuwepo na enough knowledge, maarifa ya kutosha.
Yes, maarifa ya kutosha.
Yeah.
Kwa maana sasa ili mtu apate maarifa ya kutosha, ana invest muda mwingi sana mwenyewe.
Tosha. Mwingi sana mwenyewe. Yeah.
Sasa siku hizi kuna ma network, ma internet and everything, mtu anafanya hivyo.
Yeah, okay. Nafanya.
Lakini sasa baada ya kutoka kupata maarifa ya kutosha, bado tunakuja katika vitendea kazi, bado hali ni ngumu sana kufanya, kwa sababu ukienda kule unaona unafanya hivi na kazi inatoka hivi na ubora unakuwa hivi kwa sababu ya hivi.
Yeah. Yeah. Ngumu. Yeah. Yeah. Hivi. Hivi. Yeah.
Ukija huku unakuta hiyo kitu wewe huna.
Hakuna.
Yes, unafanyaje sasa?
Yeah. Okay.
Lazima utumie ambavyo vipo.
Inasumbua.
Kwa hiyo ndio hapo mazingira yanakuwa magumu sasa. Kwa unakuta safari yake inakuwa ina struggle nyingi sana.
Na struggle nyingi hapo katikati.
Yes, ili kufanya kitu bora kionekanike.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana. Mimi nafikiri twende break afu tutarudi. Tukirudi tuzungumzie, umezungumza sana upande wa vyombo ambavyo tuko navyo vya ambavyo vinatumika kufanya capturing, live capturing na hizo live recording ambazo tunazoziita sisi, lakini vile vile umezungumza uwepo wa kutokuwepo na maarifa ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Of course. Na kama ulivyosema kwamba tunaweza tukapata maarifa ya kutosha, lakini tukipata yale maarifa tunaenda kuyatumia, hayatupi product sahihi kwa sababu ya vyombo tunavyotumia haviko vizuri zaidi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru upande huo umetoka vizuri. Mimi nataka tukirudi tuzungumze sasa kwa upande wa hawa ndugu zetu ambao wanafanya live recording. What's about malipo? Kwa sababu mwisho wa siku tunaamini umekuwa video director ama wengine ni ma video director, si tu kwa sababu utoe video kali, utoe tu nani kazi nzuri za watu, lakini Personal life, maisha lazima yaendelee.
Sawa. Yeah, yaendelee, yes.
By the way. Kwa hiyo tutarudi kuzungumzia upande wa waimbaji sasa wa muziki wa gospel.
Yes.
Wanatutendea haki sisi ma video director? Okay. Amigo, ukienda kupiga kazi ya mtu ukirudi kweli unafurahi, nimepiga kazi ya mtu na nime kaa vizuri. Kwa hiyo tutaenda hapo kusikiliza.
Sawa. Sawa.
Msikilizaji wa Bethel Radio na mtazamaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, endelea kukaa pamoja na sisi.
Okay.
Niko na director Amigo Johnson. Kiukweli amefumbua sana macho yangu siku hii ya leo kwa sababu amenipa the difference between tunaita live recording na live capturing. Kumbe hizi bwana tunazozifanya, yeye amezungumza professionally kabisa, tunazozifanya sio live recording, hizi ni live capturing, kwa sababu ukitoka unakuwa na muda wa kuzifanyia editing, muda wa kuongeza kitu, muda wa kupunguza kitu. Live recording ni zile ambazo labda zinafanyika makanisani, yani kwamba inafanyika unaikuta YouTube moja kwa moja, haijakuwa edited, haijakuwa na kitu kingine chochote. Hiyo mimi nimefurahia, lakini ameweza kutueleza namna ambavyo knowledge inaweza ikaleta impact kwa video director, lakini vile vile na uwepo wa vyombo vizuri unaweza ukawa sababu ya mtu kufanya kitu kizuri zaidi. Tunaenda break, then tutarudi hapa ili tuweze atupe sasa kinagaubaga kutueleza kwamba vipi waimbaji wetu ambao wako Tanzania na kazi yeye ameshawahi kuzifanya, responding ya kwao ikoje kwenye eneo la malipo, commitment pale ambapo wanaamua kufanya kazi na wewe. Tutarudi hapa. Kipindi hewani The Sound of Gospel ni kipindi ambacho tuko nacho hewani na redio ambayo nakuletea hii inaitwa Bethel Radio. Popote pale ulipo tunakukaribisha sana. Kama nilivyokujuza na kukueleza kwamba kipindi hewani ni yetu Amigo. Amigo, ulihusika kwenye hii nyimbo eh?
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini kwenye hii nyimbo?
Mimi nilikuwa nafanya camera right side. Camera, yes.
Right side. Ah.
Nilikuwa na bwana ndugu yangu Sylvester.
Sylvester, okay.
Main director wa hiyo kazi alikuwa ni bwana Sylvester.
Sylvester, okay.
Yes. Yes, kwa hiyo mimi na jamaa yangu we are good.
Yeah. Yeah.
Tunafanya kazi, tunashirikiana sana.
Yeah, okay.
Kwa sababu unajua game letu ni naweza kaliita dogo au ndo linakuwa.
Okay. Ndo linakuwa, of course, kweli.
Yes. Kwa hiyo mkikutana vijana, the good thing of Sylvester ana passion.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni anapenda vitu vikali vizuri na ana fight kuona vinatokea.
Yes, yeah. Yeah.
So unapata project kama hiyo kubwa, lengo ni kufanya project kubwa, na cheki, oya mwanangu, wewe sikia.
Yeah. Yeah.
Hii project tunafanyaje?
Yeah.
Tukaue. Tunaje kuua?
Ah, okay. Nenda kuwa.
Twende. Unafika mnazaza, of course yani mimi na tuna signal zetu, mimi na tunakaga kamera fulani hivi.
Okay.
Tunakuwa tunakaa tunaangaliana. Mimi nikikaa right side anakaa left.
Angaliana. Niliona hata juzi ile.
Yes, tunakaa hivi.
Naangaliana.
Yani sisi ndo tunapiga shot zile tunasema za kudefend. Yani ni hivi, luka ulukavyo.
Okay.
Ukija kwenye shot zetu lazima tuweke, kwa sababu yani na ni ipo, hiyo ipo kwenye production yoyote duniani.
Uchomoki. No. No. No, okay.
Kwamba lazima mnakuwa mna ile kamera ambayo mnasema yani hii shot hii ndo yani mimi yani kwengine kote naweza nikamisi hiki nikamisi, lakini nikienda kwa huyu nikutane na picha.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kidogo inatia nguvu.
Inatia nguvu na inakuwa inakaa vizuri zaidi.
Kwa hiyo kazi alifanya Sylvester, the main director, then mimi nikawa nafanya right side camera, yeye akafanya left side camera front.
Yeah. Yeah. Okay, sawa sawa, mambo yakawa vizuri.
Yes.
Kuna kitu kizuri ulikuwa umeongea hapa kabla tujaongea yale ambayo nilikuwa nataka tuongee, lakini nikatamani ukizungumza.
Yeah.
Ulizungumza habari ya uhusiano uliokuwepo kati ya taa zinazofungwa kwenye stage na kamera. Na ukawa unazungumza habari ya kwamba wakati mwingine hatupati picha nzuri, hatupati video nzuri, kwa sababu kuna namna ambavyo taa inabidi zijulikane spidi za taa na vitu kama hivyo. Hebu tupe hiyo shule kama dakika 2 dakika 3. Mimi nimeipenda binafsi.
Okay.
Yeah.
Hizi taa zote zilivyo.
Yeah. Yeah.
Watu wa lights, taa zina frequency.
Yeah, yeah.
Yes. Kuna ile nguvu ya taa. Hizo ndo frequency zenyewe.
Yeah.
Ni lazima hizi taa ziwe na frequency ambayo itaruhusu picha kuwa na quality. I mean, yani itaruhusu kamera kuingiza picha yenye mwanga kutokea kwake.
Okay.
Sasa huyo anayefanya setup ya lights, ambaye huyu sasa kwa hapo naweza kusema David Sengati.
Yeah, yeah. Okay.
Yes.
David Sengati, okay.
Kwa maana yake David Sengati wakati anaruhusu taa zake anabidi afungue taa zake ili kamera ione vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Na David Sengati huyo huyo kuna muda anaweza akafungua taa zake kama let's say hakuna kamera, labda event ya kawaida hii, kuna namna ataseti taa zake, mwanga wake hautofanana na anao set ikiwa anafanya live recording.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah, okay. Yeah, yeah.
Kwa ni vitu viwili vinatofautiana.
Tofauti. Mm-hmm.
Yes.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hiyo iko tu kwenye ule muda wa Anayefanya lights.
Okay.
Kama ulikuwa Morogoro, kuna muda kulikuwa haturecord.
Now.
Tukiwa haturecord kuna taa na washaga de.
Of course, niliona hata ile juzi baada ya mlivyomaliza capturing yote ile celebration kule, nikaona mmetoa kamera na taa zilibadilishwa.
Ni tofauti. Yes. Tukitoa kuna taa nabadilisha. Sasa pale ndo utaelewa yani kwamba kumbe okay, kumbe wakirekodi kuna taa hizi, wakiwa hawarekodi kuna taa hizi.
Okay, ni kweli. Yeah. Kuna taa hizi.
Kwa ni vitu ambavyo we thank God na so far sasa hivi kwa sababu tunazidi kukua, watu wanazidi kuinvest. Yeye anajikuta anachukua knowledge ili twende, yes, twende pamoja, kwa sababu lazima upate knowledge.
Pamoja, sambamba.
Tuko tofauti kidogo na nyuma.
Yeah.
Nyuma kule tulikuwa tunaenda tu, hatujui tunachokifanya.
Kila mtu, yeah, okay.
Mtu anakuja na mataa yake anayawasha, akishayawasha pale hakuna mixer, hakuna chochote.
Chochote.
Hakuna chochote zaidi ya taa alivyozunganisha unganisha tu, anawasha pale pap.
Chochote.
Devi kama Devi mwanangu atakumbuka alivyotokaga. Kuna maneno, yani kuna namna tu akishawasha
Amemaliza kazi.
akamaliza. Sasa kule ni zamani. Baada ya kupata knowledge na ikapata knowledge, kuna namna kaja kivingine, ana mixer yake moja hivi bro, akiwasha batani zake kiukweli, kwa sababu sio field yangu na ndio hicho mimi ninachokipendea bro, sielewi kitu.
Okay, yeah. Yeah. Ana mixer. Yeah. Yeah. Yeah, that's nice.
Yani ile mixer akiweka hapa hata ufanye nini.
Yeah.
Juzi kuna muda ile siku yeye alikuwa yuko juu mwanzoni pale wakati tunaanza setup, kuna button moja eti kitendo cha mimi kushusha ile button ikabadilisha rangi, alafu nilivyorudisha pale pale ile rangi aliyoweka yeye haikurudi tena.
Yeah. Okay. I go to
Sikumwambia, lakini nilijiuliza nikiwa peke yangu kwamba huyu mjinga kafanya nini?
Akafanyaje?
Lakini sababu ni field yake, yeye mwenyewe akifika anajua nini, atagusa nini na nini, ndio kama vitu kama hivyo kwamba tunavyozidi kukua watu wanazidi kuinvest, wanawekeza muda, wanawekeza kujifunza ili tufikie sasa huko ambako tunasema ni more profession, kwamba Devi atawasha taa, akishawasha taa atajua.
Okay, yeah.
Kwa mfano siku hizi Devi kuna nyimbo anaweka speed hii, kuna nyimbo anaweka speed hii, yani havipitipiti, haviendi hivi.
Yeah. Yes, ni kweli. Ni kweli. Yeah. Anaweka speed, yeah. Yeah. Na nilimaki hata juzi iko kitu, kwa mfano nyimbo inapoanza pale taratibu mara ya kwanza pale kuna taa fulani waga anaziwasha.
Yes.
Alafu ikifika kule mbele ikichangamka kuna namna fulani anawasha.
Anawasha. Yes.
Watu wakiwa wamezama kwenye uwepo kuna namna fulani anaweka.
Anafanya. Yeah.
Yeah.
Kwani it's all about knowledge. Na hizo ndo knowledge ambazo tunazisemea.
Okay, nazungumzia.
Yes, kwamba tunakuwa, tunaenda hivyo na ndo tunafika.
Yeah. Na tumeona kuna baadhi ya project zimefanyika na tukasifia sana, taa zimewaka sana. Kipindi ya live recording tunavyokuwa tunaziona, ni kwa mfano tuko kwenye eneo la tukio, ile capturing inafanyika, tunapenda the way zinavyoonekana, lakini baadaye product ikija sasa, labda sasa imewekwa YouTube au nyimbo yenyewe imetoka, unakuja kugundua video inakuwa mbaya sana.
Yes.
Nini hasa kina kosa liko wapi sana?
Okay, hapa sasa kosa mara nyingi hapo sasa ndo nitakuja kwenye point ya zana.
Yeah.
Zana tunazotumia. Kwa sababu ili taa au kamera ione vizuri, kuna vitu tunaangalia kwenye kamera, viko kwenye lens.
Naam. Naam. Okay.
Kwa sisi watu sasa wa cameras wa yes, tunajua okay kwamba okay bwana aperture hapa nikifungua hadi hapa itaona hivi.
Wa camera. Yeah.